Karibuni waheshimiwa waandishi wa habari. Leo tulikuwa tunakamilisha shauri la pili la Mheshimiwa Jerry William Silaa, na mpaka hivi tunaongea na nyinyi alikuwepo, alifika mbele ya kamati na kamati hii imeweza kufanya mahojiano na wote wawili, na shahidi wa kwanza ambaye alikuwa ni Mheshimiwa Josephat Gwajima. Tumeweza kukamilisha mashauri yote mawili kwa ukamilifu. Kuna swali lolote?
Tulipata jana ulitueleza kwamba umeomba kibali kwa spika ili akamatwe kutokana na kukaidi wito wa kufika hapo jana. Sasa labda tungepata kufahamu ameeleza sababu zozote ambazo zimefanya asifike.
Sisi nia yetu ilikuwa ni kwamba shahidi afike mbele ya kamati leo, na yeye amefika mbele ya kamati. Sasa yale ambayo amejibu kwa nini hajafika jana ni moja ya vitu ambavyo kamati inaendelea kuvifanyia kazi.
Lakini kuna taarifa pia anadai kwamba hakupata wito kama ambavyo ilitakiwa kuwa. Kwa hiyo anadai hakuwa na taarifa, hata alipofika hapa anasema ameona tu kwenye mitandao. Sijui hilo likoje.
Jana sio siku ya kwanza ya kufika, tulikuwa naye. Unapoahirisha kesi yoyote hata mahakamani hupewi tena wito. Kwa mfano kama ulipewa summons leo, umepewa hati ya wito leo, kesi ikaahirishwa, hata mahakama za kawaida ikaahirishwa kesi kwamba kesi inaahirishwa mpaka mathalan kesho, mahakama huwa haziishu tena wito mpya kwa kwamba labda kila siku unapoahirisha kesi unatoa summons, kila ukiahirishwa unatoa summons. Utaratibu sio huo. Kwa hiyo yeye alikuwa na taarifa.
Na labda mwenyekiti, jana mlimtafuta baada ya kukosa kufika?
Kamati hii haifanyi kazi ya kutafuta shahidi. Kamati hii inafuata tu taratibu za kuhakikisha shahidi anafika mbele ya kamati kwa mujibu wa kanuni na sheria zilizopo zinazoongoza kamati hii, na kitu hicho whether kimefanyika au hakikufanyika, kamati inakuwa haina majibu. Kama angekuwa hajafika leo tungekuwa na lingine la kusema, lakini amefika leo.
Mwenyekiti, mimi nilikuwa nataka tu kupata uelewa kamati ya maadili ni nini na inafanyaje kazi zake na makosa yapi yanapelekea kutufikisha hapa, na je, ni watu wa aina gani? Je, mtu mwananchi wa kawaida, ni wabunge peke yake wanaweza wakaitwa na kamati hii?
Sheria haki, kinga na madaraka ya Bunge sura 296. Bunge ni muhimili unajitegemea, mihimili iko mitatu na nyinyi wote mnafahamu. Kwa hiyo kuna taratibu za uendeshaji wa bunge na kuna mambo ya nidhamu mbalimbali katika bunge. Kwa hiyo inajiendeshwa kwa mujibu wa kanuni za bunge, lakini na sheria pia. Kamati ya maadili nishawatajia sura 296. Nidhamu, tunaposema haki, kinga na madaraka ya bunge, sio mbunge peke yake ambaye anaweza kuvunja haki hizo au kinga hizo. Kwa hiyo hapa haletwi mbunge tu, sheria hizo zinaruhusu hata mtu wa nje ya bunge anaweza kuletwa, na mifano ipo. Amewahi kuletwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wakati ule Mheshimiwa Makonda, amewahi kuletwa Mheshimiwa Mnyeti akiwa mkuu wa wilaya wakati ule, lakini bunge hili limewahi kumuita, sasa ni hayati Reginald Mengi amewahi kuitwa kwa sheria hizo hizo. Kwa hiyo ni sio tu mbunge, anaweza kaitwa mtu yoyote.